Mwakyembe, unazungumziaje kuhusiana na swala zima la mswada wa vyama vya siasa sasa hivi ambao unaonekana kama unaitingisa Tanzania? Nataka nifahamu kwa upande wako, wapinzani wanadai kwamba mswada huu ni hatari kwa siasa yetu ya Tanzania kwa sasa hivi.
Unajua watu lazima wakubali kwamba kuna mabadiliko. Yaani ulivyokuwa mwaka 95 sio mwaka 2015, sio mwaka 2020. Kwa tunapozidi kuenda mbele lazima kuwe kuna maboresho. Sawa, kwenye mswada kuna vitu ambavyo wanataka kuviondoa. Kwa mfano hii vyama vya siasa kushinda vinafanya mikutano. Unajua mikutano ukiwa unafanya muda wote, yaani mwingine anafanya maendeleo, mwingine anafanya mikutano ya kumrudisha mwenzie nyuma, sawa? Kwa hiyo inasababisha sana badala ya kuenda mbele tunarudi nyuma, sawa? Kwa hiyo kuna mambo mengine ni ya msingi kabisa. Kwa mfano vyama vya siasa vinavyosema kwamba mtu yeyote asiyepeleka ripoti kwa CAG atafungiwa ruzuku, unakataaje? Kwa hiyo hii inafanya kila chama kiwe upinzani wawe na discipline kwamba ni lazima wapeleke ripoti, na sio upinzani tu. Unaposema vyama vya siasa maana yake ni pamoja na Chama cha Mapinduzi. Tupeleke ripoti kwa CAG zikakaguliwe. Sasa mtu anakaa miaka mitatu minne asipopeleka anaona sawa. Huo ndani ya mswada unasema usipopeleka ripoti kwa CAG chama hicho hakitapewa ruzuku. Kwa hiyo ni sawa. Haijasema ni Chadema, haijasema ACT, haijasema ni CUF, imesema ni chama chochote cha siasa including Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mswada unakata kote, unakata upinzani, unakata chama tawala. Sawa. Kwa hiyo wenzetu wao wanaichukulia hii kama ni sehemu ya kupinga tu kila kitu. Lakini kuna kipengele kingine kinasema kila pesa inayoingia kutoka nchi nyingine yoyote lazima itambulike. Sawa. Hivyo hawavigusi kwa sababu leo ukiacha ACT walete mabilioni huko, wataingia huko, watanunua silaha, wataanza kupigana, watakusababishia vita. Kwa hiyo tunatengeneza utaratibu ambao kila mmoja aufuatwe. Hela kutoka nje imekuja Chadema, tuijue pesa hii ni ya nini na malengo gani. Sawa. Sasa zamani hela zilikuwa zinaingia tu, hazikuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo sasa hivi mswada unaelekeza nini ambacho kifanyike, ambacho hao ndugu zetu wao wanaona kama mswada huu unawabana wao. Mimi niseme uwabani wao, kesho na kesho kutwa wao si wanataka kuchukua dola, wanaweza wakachukua dola. Sasa watasema unambana nani? Kwa wao wanaongoza dola, sisi tunaongoza dola, wao wanatafuta dola. Sasa wao wanasema sasa hivi unawabana, umbani mtu. Huu ni mswada wa vyama vya siasa vyote, Chadema, CCM na vyama vingine.
Lakini mswada huu unaonekana kama unampa majukumu makubwa sana msajili wa vyama.
Na ndio maana umesema msajili. Unaposema msajili, yeye ndo anayesajili. Sasa haiwezekani yeye akawa na mamlaka madogo, lazima awe na power. Yaani msajili wa vyama lazima awe na power kubwa kuliko kile chama anachokisajili. Yeye ndo msimamizi na mratibu, lazima awe na power. Sasa ukitaka kwamba chama kiwe kiko juu ya msajili, hivi kweli inawezekana Mr. Dad? Haiwezekani, it's impossible brother.
Lakini inaonekana pia kwa sababu wapinzani wengi wanalalamika na inaonekana kwamba inawabana wapinzani kuliko Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hizi kauli zinaonekana kama zina yani kwamba huu mswada unaonekana kama una hatari kwa vyama vya siasa. Yani kama unataka kuondoa sasa ule mfumo wa vyama vya siasa ambao sisi tuliozoea mfumo wa vyama vingi, unataka mfumo sasa uje ule mfumo wa chama kimoja ambacho tumekizoea toka kipindi kile cha zamani zaidi.
Dani, ndio. Huo mswada ndio umesema mswada wa vyama vya siasa. Kwa hiyo ukisema kwamba huu mswada unawakandamiza wapinzani, ndio maana wapiga kelele. Kazi ya upinzani kupiga kelele. Kwanza lazima ujue. Na kazi ya upinzani siku zote kazi yao ni kupinga.
Kupiga kelele ama kukosoa vile vitu ambavyo vinaonekana kwamba viko sahihi.
Sio kukosoa tu. Kuna vitu vingapi vimefanywa viko sahihi? Juzi juzi ulikuwa unasikia hapa, na tena wewe ulikuwa unawahoji baadhi ya viongozi wa upinzani. Unawauliza, je, miaka hii mitatu serikali imefanya nini? Kuna mtu hata mmoja alishukuru kwamba serikali imefanya? Kazi ya vyama vya upinzani siku zote ni kupiga kelele na kupinga. Hata kiwe kitu cha maendeleo wanapinga. Rais amenunua ndege kwa mara ya kwanza, wamepinga. Rais amejenga flyover ambayo wao wanapanda sasa hivi kwenda airport bila foleni yoyote, wanapita Mfugale wao wenyewe, lakini wanapinga na ujenzi wa daraja. Sasa hivi wajiulize, kazi ya upinzani wao ni kupinga, lakini ni upinzani wa Tanzania. Wenzetu ukienda Kenya tu hapo, Raila Odinga anafanya kazi na Mheshimiwa Kenyatta, lakini upinzani wa Tanzania, hata Mheshimiwa Rais nampongeza juzi, amesema hawezi kukaa na upinzani kwa sababu wewe unaenda kukaa nini na watu ambao kila kitu wanapinga? Unakaa nao unaenda kujadili nini? Maana hata kile kikao watakuwa wanapinga tu. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameona bora afanye kazi kubwa ya kuconcentrate na maendeleo ya Watanzania hao wa chini, kwa sababu Watanzania wanataka maendeleo, hawataki maneno. Hii miswada sijui nini hii, haya ni maneno maneno tu. Mswada uko sawa, Na hata kama umefikiri umemsikiliza mwenezi wangu alipokuwa anachangia ile hoja kwamba jamani, hii kitu ndio kwanza inapikwa, lakini hizi kelele zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba na wao wameshtaki, wameenda mahakamani. Kwenda mahakamani watapata haki yao ya msingi, sawa, lakini utaratibu ni lazima ufuatwe, kwamba hatuwezi tukawa na mswada tukawa na sheria ya mwaka 78 isifanyiwe amendment hata kidogo. Watafanya amendment kutokana na hali iliyopo sasa hivi. Tunahitaji nchi yetu iwe ya amani. Tukiruhusu leo kila mtu aingize anachotaka kwenye nchi hii, pesa ziingie za kutoka popote pale, tutasababisha makubwa kwenye nchi hii. Hao watu wanataka waje wanunue bunduki, wanunue vitu, wanunue silaha, waje watasababisha machafuko kwenye nchi hii. Wamwache Mheshimiwa Rais afanye maendeleo kwenye nchi yetu.
Okay.
Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.